Ili kuweza kuondoa mlundikano wa mizigo bandari ya Dar es Salaam, tumeamua kwanza tujenge dry port hii hapa, ili eneo la Kwala, ili sasa mizigo itakapokuwa inakuja ikifika pale, hatuwapatii wateja mizigo yao kwa pale bandari ya Dar es Salaam. Mizigo ikishatoka kwenye meli itabebwa na reli, itabebwa na magari na kuletwa kwenye hiki kituo kikubwa cha Kwala. Hii ndio itakuwa ni dry port ya serikali. Kwa hiyo hata mtu yoyote yule ambaye ni private, mzigo container litakuja hapa. Baada ya hapo TRA watafanyia shughuli hapa na watu wote wanaokagua mizigo watafanyia shughuli hapa. Nini maana yake? Hapa ndo watu watachukulia mizigo yao sasa kwenda huko wanakokwenda, yani wateja wetu. Tunataka ile bandari ya Dar es Salaam iwe safi, iwe nyeupe. Hatupendi mizigo kurundikana kule kwenye bandari ya Dar es Salaam. Pale pawe ni mahala ambapo meli zinafika, zinapakua na mzigo wote unabebwa kuleta hapa Kwala. Na hapa kama mnavyoona tuna meli, tuna reli ya mita geji inapita, lakini reli ya standard gauge inapita. Ukitoka hapo ukienda kilomita 20 kuna reli ya Tazara, nao tutaunganisha pia na reli ya Tazara. Kwa hiyo hiki kitakuwa ni kituo kikubwa sana kwa watu wote ambao ni majirani zetu wanaopitisha mizigo bandari ya Dar es Salaam. Tunaondoa msongamano Dar es Salaam. Kwa hiyo mizigo italetwa hapa na hizi dry port zote ambazo zimerundikana kule Dar es Salaam zote tutaondokana nazo. Kwa hiyo hii ndio itakayokuwa ni kubwa. Kwa hiyo nimekuja kuiangalia, kukagua, kuangalia maendeleo yake, lakini reli kwa mujibu wa ahadi ya mkurugenzi wa reli anasema itachukua miezi mitatu minne reli itakuwa imeshafika hapa. Kwa hiyo treni inaweza ikaanza kuleta mabewa, lakini malengo yetu tunataka ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019 kituo hiki kiwe kimeshaanza kufanya kazi, ili sasa kusiwe na mlundikano tena wa makontena kule Dar es Salaam. Poti baki wazi, kuingia meli, kushusha na mizigo inaletwa huku moja kwa moja. Mambo yote ya scanning yatafanyika hapa, ukaguzi utafanyika hapa, TRA watakuja kufanya hapa. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha miezi 6 hiki tunahakikisha tunajenga mpaka na ofisi za watoa huduma wote wa bandari zitakuwa ziko hapa, mpaka ofisi ya wale ndugu zetu clearing agent, lakini mpaka maeneo ambayo ya parking ya malori pia. Ndio nilikuwa namwambia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Biko kwamba mtufanyie haraka tuyafanye ili tarehe 1 mwezi wa 7 mwakani tuwe tumeshaanza kufanya kazi. Bandari ambayo ni rahisi kutoka hapa kwenda Ulaya, kutoka kwenda Asia ni bandari ya Dar es Salaam. Tunaiboresha kwa ajili yao wao, wafanyabiashara kutoka Rwanda, wafanyabiashara kutoka Uganda, wafanyabiashara kutoka Zambia, wafanyabiashara kutoka Kongo, Namibia, Malawi, tunawakaribisha pamoja na wafanyabiashara wa ndani. Watumie bandari ya Dar es Salaam, ipo kwa ajili yao. Ndio maana tunaweka hizi huduma kwa ajili yao ili wasipate tabu. Na malengo yetu tunataka tufikie standard za kimataifa. Siku 4, 5, 6, 7 mzigo mtu anakuwa ameshachukua. Ndio hilo tunanaambia waje Tanzania, tutawasikiliza kwa sababu hapa ndo kwao. Hawa ni ndugu zetu, wapitishie mzigo wao hapa, mzigo utakuwa ni salama. Sasa hivi bandari yetu haina wizi. Ziko changamoto mbalimbali ndogo ndogo ambazo tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunazitatua.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri ambaye pamoja na kwamba ni sikukuu, lakini sikukuu ya uhuru ni sikukuu ya kazi, na kwa sababu sera ni hapa kazi tu yeye anatekeleza. Tuko kwenye eneo la bandari kavu ambalo kimsingi litakuwa linabeba zaidi makasha au makontena, na makontena yote hasa ambayo yanakwenda nchi jirani, yale tunaita transit containerized cargo, yote tunatarajia yatakuwa hapa. Lakini pia yale makasha yatakayokuwa yanakwenda mikoa ya jirani, ukiacha Dar es Salaam, yote yatakuja hapa. Hili eneo la bandari kavu ni kubwa sana. Kwanza eneo ambalo limepatikana linatosha kutumika kwa muda wa miaka 50 mpaka 100 inayokuja. Kwa hiyo litaendelezwa awamu kwa awamu. Kwa kuanzia tu mpaka agizo alilotoa Mheshimiwa Waziri mnamo mwezi wa 7 kuwa tayari, tutakuwa na hekta 5 za kuanzia. Zile hekta 5 ni kubwa kuliko maeneo ambayo tunatunzia makasha yote ambayo yako Dar es Salaam bandarini. Ukichukua eneo la TICS, ukachukua eneo la gati namba 5 mpaka namba 7 ambalo TPA wenyewe tunahudumia shehena ile ya kasha, Kwa hiyo lina uwezo wa kuchukua zaidi ya bandari. Sasa kwa sababu pale kwa mwaka tumekuwa tukihudumia mpaka sasa kontena karibu 650,000, hapa tunaweza kuhudumia hata milioni 1 hata milioni 1.5. Tutakuwa na mitambo mikubwa mikubwa kwa ajili ya kupokea, lakini pia eneo hili litakuwa mpaka na skana. Ni lazima tuwe na uhakika wa usalama. Hayo yote ni mambo yanayokuja. Mnavyoona hapa tunakuta huu ukuta wote ambao umezungusha hekta 60 za awali ambazo zitaendelezwa polepole, una kilomita karibu 3, 2.97. Kati ya hizo karibu kilomita 2.3 ni kuta ambazo ni za tofali na hizi zimefanywa na Suma JKT kwa muda ambao sio mrefu. Kwa tumemaliza awamu mbili, awamu ya tatu ambayo itaanza Januari ndio itatuwezesha sasa kukamilisha hizo hekta 5 za awali ambazo zitakuwa kila kitu kimo kama Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza, tuweze mwezi wa 7 kuanza kuoperate hapa.
Tulishatengeneza tayari tuta kwa maana ya kuchimba kupata leveling. Unajua train inakuwa na gradient fulani ambayo inaweza ikapita. Kwa hiyo tulishaanza tayari. Kilichobaki sasa hivi ni kuja kuweka tuta vizuri na kutandika reli. Na kazi kubwa tutakuwa na kuweka njia kama tatu ndani. Na zinaweza kaongezeka, sio tatu tu, umechora pale tatu. Ni kutegemea na mahitaji inaweza kaongezeka vile vile. Kwa hiyo kazi kwa uzoefu tulionao, kwa sababu sio mara ya kwanza kutengeneza siding. Miezi mitatu hapa tukuta reli train inaingia humu ndani. Miezi mitatu mpaka miezi minne tutakuwa tumeshamaliza hii kazi.